Guys,
Welcome to our YouTube channel.
cooking with Sydem.
As you see this unga, I am going to try beating my jackpot. Last time nilipika 32 chapatis.
Yes.
So imaanishi naweza kukosa kupika 100 chapatis.
Yes.
Yes. So we are going to cook 100 chapatis and also eat those 100 chapatis.
Yes, and we will share kama tutamaliza tutaweka challenge mimi na Sydem tushane. Kama tutamaliza tutapatia pia neighbor, si ndio?
Yeah.
So Sydem leo atachoka anabaki 100 chapati is not easy at all.
100 chapatis sio rahisi. So
Nikitumiaje salad mtungi mzima?
hey.
Ho!
Hey, na mliona tulinunua mtungi 10 liters, guys.
Ikiisha je?
Hey.
But no problem. Let's cook. Kitchen with Sydem. Yes, disappoint. Mnajongana vitu hatari hatari.
Tuone nalo.
Aro.
Tuone nalo.
Twende nalo. Tunatumia soko.
So here we have our butternut, guys. Kwanza unaona hii butternut inakuanga red ndani. Ngoja uone mnati. Hii chapati itakuwa tamu. This is the best butternut.
Kwa hivyo
Hii hadi ndaachia Jeje nimpikie kesho.
wao utamkatia kuna ile butternut ya white ndani. Hiyo si poa.
Ikwangi white babe.
Ni poa.
Inakuanga yellow, inakaa hivi na ama hivi.
Oh.
Unaona hii inakuanga mbichi.
Yes. Kwa hivyo eri ya red, si ndio? Okay.
So now let's peel it off alafu turudi.
Okay, baby.
So guys, there's our water and we're going to pour salt. Sitaki babe ati nini mingi.
Salt mingi.
Let's take us sorry because we have butternut.
Oh, baby. I love sugar.
Tuko na butternut tutoka.
But sije kula yenye hujaweka sugar. Utapata ni tamu zaidi hadi yeye ya sugar. Hivyo pika hivyo babe.
Aya, sasa tuweke butternut hiyo. Uzuri butternut si kama waru. Haiendi kukakua.
Ni haraka haraka. And sufuria tuko nazo ni stainless, zinaivisha chakula haraka sana.
Shida ina sufuria.
Yes.
Uzuri shida ni chakula ukipika zina stick. Uzuri ukiosha inatoka. So ni nini tu? Ni kama tu kupika na sufuria hii ya kawaida.
But uzuri gas, hapo kwa gas ziko sawa.
Hautumii gas mingi. Like ukitaka chakula isiungue unapika na low heat. So ndio hiyo nini yetu. Funike uongoje hivi. Ah, hii si yai. Oh my God.
Umefunika na kifuniko mbaya.
Eh.
Kifuniko ni poa poa guys, wote hivi vifuniko wewe.
Aya, sasa acha iive. So guys, the butternuts are ready. So tunaanza kwanza na butternut kabla tuweke maji yetu.
Kuwasha gas babe.
Thank you. Watu wanasemanga huku nje. Guys, find a man who loves you. By the way, nikianza podcast, I need you guys to take some advice very seriously. So mnapewa advice from an I'm turning 19 next year. From a sis, hiyo inamaanisha tu niko 19 ama si niko karibu. From a 19-year old. Lakini okay, here it is. So as I said, butternut si kama waru, it's very easy to mash. So pia wewe unafaa kuichemsha for a long period of time, like let's say 20 minutes ama 10 to 15 minutes.
Zimeiva poa kazi inabondeka hivyo soft na kijiko.
Hivyo. And nilikuwa nasema mchukue advice zangu zingine very seriously because let me tell you one thing, experience is the best teacher.
Yes.
Na mimi have experienced a lot of things, a lot of unexplainable things zenye naweza jaribu kuexplain hamtashikanisha.
Yes.
Add some water.
Kumaanisha mtu ni mdogo ama mkubwa, si wote kwa Mungu tunatoshana.
Kwa akili. Ah, lakini sidhani kama tunatoshana kwa akili.
Kwa God, si wote mbele ya Mungu, si ni wanawake.
Mbele ya God. Mnati bana. Aya, sasa tulete unga. Let's put the unga. Hatupiki chapati mob, tuko tu mimi na Mnati. Ikikuwa mob inaweza katupeleka hadi kesho. Now let's put the butternut. Your butternut. Kuna watu leo watakula na macho. Jiji sema kuna.
Watoto kula na macho, lakini wanaweza copy recipe waende kupika kwao. Ndio.
Mzuri maza kutupia recipe.
Acha Jamal wewe. Nataka kusikia kama ni moto juu sitaki nichome. Now mix the butternut well to your unga. Tusi ati places zingine ishike. Acha! Ndachapa, ndachapa.
Papa, chapa, chap chap.
Ndachapa, ndachapa.
Kuna wenye bado bebe alibambika na ile ya KFC, mchele na kuku.
Walibambika.
Kinga ni comment poa nikabambika.
Hadi mmoja akasema anaenda kupika hivyo, nilisikiaje vizuri.
Hiyo ni poa.
Aya, sasa unaona unga yetu inakaa yellowish, yellowish, reddish, reddish.
Yes.
Endelea tu hivyo. Juu unaona butternut inashikanga some places na kuna places zenye hazitashika. Anaitwa My baby is talking. Anaitwa JJ. Anaitwa hivyo. Now let's put water. Hii ni ile maji yenye tulitumia kuchemsha nayo, ndio unaweka.
Butternut. Ndio hiyo guys.
Ndio unaweka. Acha! Acha nimtoe hapa.
Utachomeka jeje guy. Tatu mweke kwa komela na watch.
Tachapa, tachapa. Nitachapa wewe sahi. This is hot.
Ni moto, wa? Ngoja ipoe.
Oof,
Usichomeke.
So, mnacho niamua niongeze unga ndio usichomeke. Oh my God.
Bado ni moto.
Ni moto sana. Ni moto.
Ngoja ipoe basi.
Sana. Naweka maji mingi juu nimenotice nimeweka unga kidogo na nilikuwa nataka kupika na ya kesho.
Yeah. Jeje angekuwa amelala angekuwa poa but we amekataa kulala. Pia hata kuna vya chapo inapikwa.
JJ. Umenotice JJ anapenda kujitaja?
Iko na carrot.
Ndio. Hata ya karo tu kwa tamu. But mimi siipendangi.
Mshaikula siku ingine ya carrot dania ilikuwa tamu.
Ati dania.
Yeah.
Nani alipika?
Na hii ilikuwa ya hoteli, kuna maisha tuletea. Tulikuwa wadogo kutoka tao. Alikuwa anafanya huko hoteli za tao.
Haya.
Ni tamu aje.
Lete bino kamera juu kidogo. So hii pia yenye nafanya saa hii ni ya kuonyesha wale watu wenye kuna dem mmoja aliniambia ama nikiweka unga kidogo alafu niweke maji mingi nikiendelea kuweka unga ni vibaya? Si vibaya. Sasa acha nikuonyeshe venye mimi nafanya. Unaona venye mimi nimefanya hivyo? Ukitaka chapati mob na maybe ulikuwa na plan ya tuseme chapati 10 na umeweka unga kidogo. Unaona hivi venye hii iko?
Yeah.
You just add water and add your unga. Add water and add your unga. Add water and add your unga. Hivyo. Haiwezi haribu anything. Haiwezi backfire anything. Nitakuonyesha tu.
Matokeo ni hapa hapa. And guys, please kuna watch hii video na kubamba na kuna best yako ajui kupika unaweza taka akuwa na watch Cooking with Sydem, na kama kuna best yako unajua napenda kuona maisha ya watu YouTube, kuona vlogging, please introduce her kwa channel yetu or him, introduce kwa channel yetu.
Or him. Mnati ufikiri watu wenye wanaochingi nini peke yake ni wanawake.
And kuna mwenye sida amenionyesha ameweka nini kwa WhatsApp status
Hey, thank you so much, Asha.
akiambia marafiki wake waende wa subscribe YouTube yetu na wa watch.
Big up to Asha hapo.
Hey, thank you sana. Hiyo ni fan na tutambua ambaye huyu ni wa kudumu.
Hao ni wa kudumu huyo.
Sema tu ni wa kudumu. Kwa hivyo pia kama ni wa kudumu, please do so.
Huyo anasemanga kama sio sisi hakuna mwingine atawatch.
Yeah. Hey, thank you do. Pia wewe kama ni fan wetu unatambua kudumu. Kama uko Facebook, uko TikTok, ekanga link yetu hapo, share video.
Pia unaweza chukua picha yetu, unaweza tuitisha picha ama thumbnail tukutumie. Eka, waoneshe wakam.
Alafu a hack, unaona chapati yako ikikuwa ngumu hivi, please usimalizie hapa.
Yes. Yes.
Sawa? Add oil. Usiwahi acha chapati yako hivi, inakuanga ngumu. Alafu hapo ndio unapatanga kuna na chapati ya nini ile ngumu yenye ukipika inatokana. So add oil to your chapati.
No.
Alafu kumbuke, unaona ukipika na oil, chapati yako ukiroll na oil, ukipika ukikanda na oil, ukipika na oil hata hautatumia hadi mafuta. Mi kama mi natumianga ile siku nilitumia mafuta kikombe moja kupika zile chapati zile mingi akina Angela akiwapa.
Kwa hivyo unapata ngoma tumia tu oil kidogo, si ndio?
Unakumbuka? Kidogo sana.
Bali kuna watu wenye hunyima mafuta, unaona hapo kwa kukanda hapo wananyima.
Mi sipendi kunyima hapo kwa kukanda mafuta juu hiyo ndio utamu ya chapati yangu. Mafuta.
No. I guess kabla tujafika kwa mboga, watu wa guess tunapika na nini? Guess. Guess ni kwa comment section.
Gezini.
Ni nyama ama ni nini? Guess.
Alafu sasa mmeona umuhimu ya shopping? Na nilikuwa tu na salad na unga. Hapa nimetumia anything ya nje. So kwa watu wa ghetto hapo nje, please save your money. Hadi mimi nilikuwa hivyo kama nyinyi. Save your money, ipeleke kwa kitu kama shopping, kwa kitu kama shopping ama uiweke tu ya kununua vitu za nyumba, cause utakuja regret hapo mbele.
Yes.
Wengine wakifanya shopping na wewe labda pesa ulitumia kununua nyanya kila siku, kununua kitunguu, kufanya nini.
Yes.
Naelewa unaona ni kama ni pesa mingi, lakini ni pesa mingi at once which will save you in a month.
Ni kweli. Pia mimi sikuwa najua but sasa nimelearn. Naona hiyo ndio poa.
Hadi mimi nilikuwa nayo kiburi haya.
Nilikuwa ndio maisha ni ya wadosi pekee.
Nilikuwa nasema kwani mimi ni mdosi.
But sio wadosi, sio kwa bado wadosi but ndio maisha.
Aya, let it sit for at least 20 minutes and then we cook our chapati. So guys, here's the dough. Ishakauka vizuri. Yes, that is Jamal, my son. Try half of it, put it there, and then make sure ina meet na unga vizuri hivyo. Siku moja nikawa napika hii chapati, Angela akaniuliza, "Gaya, mbona unapika chapati kubwa hivyo?" Nikamwambia yeye. So Imani alikuwa na assume chapati ni kubwa.
Alikuwa anaona kwa pani yoyote.
Sasa Imani unajua alilala ya kuona like hizi vitu zote zilikuwa nafanya. So Imani akasema, "Kai, ama mimi usiniwekee chapati mingi, nikatie tu nusu juu chapati ni kubwa." Si mimi nikamkatia nusu. Kumbe Imani analia. Nashangaa Imani analia nini? Anasema ati niko nadhani chapati ni kubwa, umenikatia ile ndogo. Nikasema sijakukata ile ndogo, chapati nilifanya nini? Nilikatakata. Akasema ya kwa najua chapati kwa hivyo. Nikamuuliza umeshiba? Akasema hapana, nikamwongezea.
Walikuwa ndani venye iko utafika hivyo, kwa hivyo azimaliza umkatie.
Imagine. Aya, so hivyo ikikaa hivyo, you add oil on top, a little bit of oil.
Yes. Yes.
Hivyo. Alafu una spread. Mi na spreadingi tu na mkono. Spread it, spread it, spread it. Kila mahali, hadi kila mahali ishike. Sawa. Aya, ukisha spread, you cut it. It's your time. This is your challenge. So fanya challenge.
Ingine hapa ya TikTok niliona. Sawa.
Sawa. Ya chapo ama?
Challenge ingine tu hapo ya kizungu.
Okay, kwa sawa kwa ni ya chapo. Jeje wewe utakuwa tu mkubwa za kula chapo. Unaweka yako kwa sahani.
Hapo akiniitisha, "Mama, nataka chapati leo." Namwambia, "Hapana, chapati ni ya Saturday na Sunday peke yake." Oh, guy, nimesahau the most important part of my chapati cooking. Cutting them like this. Unajua pia inasaidianga chapati isikauke kesho yake. Ama kesho yake ukiichemsha na mafuta. JJ, acha kusumbua babako.
But mimi naona kwa kupika kitu mimi naweza niudhi niseme ninapika kisha mtoto wako hapo hataki kutoka, niangalia tu.
Akadimio kitu ni bo. Lakini si watoto wote hukuwa hivyo.
No.
Mmoja na masisters wangu wakiwa hivyo.
Sio tuseme wenye wako na tamaa labda.
Labda wenye wako na tamaa. Na ni tabia mbaya. Mi hata kama kuna parent hapo nje atasema yeye hapana. Hiyo tabia no. Because hata ataenda kwa wenyewe afanye hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Na ndo wale watoto wa kulia kwa supermarket wanataka sijui nini. Naweza kuchapa.
Papa, unataka kuwa mpishi? Papa. Dance. Up, up, up. Papa.
Shika uone. Nitachapa. Tachapa. Unajua siku hizi jamaa anajua tachapa ni nini.
Unajua ni kuchafu.
Namwambia ngiwa alafu namchapa tu vidole. Ndio maana najua. Tachapa, unashika? Acha. So here's our chapati. Siku hizi nimekuwa perfect pande ya kuroll map ya Afrika, si ndio?
Siku hizi watoto zinakuwa round. Yeah, perfect. Jua hata ukiangalia hizo video za kitambo hapo chini, haikuwa inatokea hivi round. Kwa hivyo
Na sijui kwa nini ukikuja hapa ndio jamaa anakuja.
unaweza ambia watu ukijifunza
Yeah, pole pole.
ndio utalearn. That's nice. Perfecto.
Useme perfect na ni chapati ya kwanza.
Hiyo kwanza naita backfire leo. Ndio kazi backfire ya leo itakuwa noma, ya leo kali.
Ah, JJ.
Jeje. Sasa utafanya sana cha kurekodi kushughulikia. Papa.
Na kanatembea, umeona kamesonga nyuma na mguu zake mbili peke yake. Takuchapa jamaa, wacha. Ai, imekauka, acha tupake mafuta.
Ni kubwa.
Mbaya. Mimi napenda kupika siku hizi chapati kubwa, sijui kwa nini.
Mtu kula mbili inamtosha. Wow.
Wewe, unataka kufanya chapati yangu ya kwanza ibako.
Hivyo si ndio madungi ya mwenye ako na sherehe ya harusi.
Na nipike chapati.
Akuita. Si ndio, hii ni unapata kazi, imagine.
Wallahi, kama kuna mtu hapa ako na occasion, anaweza niita, naweza mpikia.
Alafu pia kuko na wageni home. Unataka mtu anajua kupika chapo, si demu yako.
Pia si lazima kama unajua kuna wale watu insecure. Si lazima nikuje ati nipikie hapo, naweza kupikia nikuletee.
Unaweza kupikia bado apikie huko akamnazo. Ni wewe mwenye utataka.
Kama hii chapati ya butternut ni 30 bob tu.
Unaona jua ndio mdosi, wewe unasema unataka.
Hiyo ni ya kwanza. Niko na mkono ya kupika.
Na imagine sijasomea.
Unaona? Umebamba.
Zimebaki ni 1, 2, 3,
Na zote ni smart wa.
4, 5, 5.
Mtano.
Alafu 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sitakuwa 12.
Jota. Yake sida mama napika pale nasikia. Mama tu nyani nipata bibi mpishi. Chochote nataka na nipikia.
Kacha jiji. Stop.
So guys, as you see, mambo ishaisha. Ndio ya mwisho ni kadogo ni kamwisho.
Gas iko juu juu ya content.
Guys, tumeweka juu juu ya content guys, so msijali ni kwa chini ya kujaja juu.
Here are the chapatis.
Cheki.
Hizi zingine zimebaki. Hii ilikuwa ya content. Unajua wewe?
But pole, ilikuwa natoa video ikaungua. But guys, supportini Sydem. If you have any concert, mwite apike chakula. Pila anajua.
Si concert.
Inaitwaje?
Concert ni kitu kubwa mnati wewe.
Inaitwaje hiyo?
Hiyo tunaweza ita occasion.
Any occasion, si ndio? Ita Sydem anaweza pika pilau, anaweza pika chapo.
Yeah.
Talanta, msichana kwa talanta, mbona usimsupport?
Lakini naanza kuuza wigs very soon.
Yes.
So nitakuwa na kazi. Kama ni ya kupika nitakuwa na two jobs, so itakuwa poa.
Unaona kama unataka kumuita, seme Monday kuja upike hivi Sydem ama Sunday nakuanga, sema unaendanga job, Sunday nakuanga off. Acha niita Sydem leo akuja apike watoto wangu, anipikie tuchapo hivyo. Unamuhaya. Si ndio Sydem? Inakubalika.
Sydem for hire.
Sydem for hire, job ni job.
Si Sydem for hire, chef for hire. Hey.
Chef, chef.
Sydem inamaanisha bibi.
Chief chef. Unaweza haya chef hapo hivyo. Umeona vile ni mdedi, vitu unapika vitu poa poa. Wewe. So hii ni ya mwisho guys, tuingie sasa kwa stew. Stew unajua mjui ni gani but mtaona tu. Kitu to have.
Stew professionally cooked by Nat.
Nati. Stew sasa hiyo ni yangu.
So ukishaona ni minji inadondolewa, I think hadi mshaguess ni nini tunapika.
Ishaisha hadi minji. Waru tushachonga. Sasa sasa tuingie hapo kwa kitchen.
We cook bana.
Tuzipike sasa. Chapo ishaiva, ni stew tu imebaki.
Haki. Na mimi nasikia njaa.
Sasa hii tu.
Nasikia njaa.
Zuri hazikuwa mingi, zilikuwa tu za 100 minji guys.
Haki.
Basi shida ziko na dudu, tabia nioshe poa.
Utu tuminji.
Tuko na madudu.
Sawa sawa.
Kitunguu ndio inaiva. Ngoja iive kisha tuweke saa nyanya na waru na minji. Zote ziweka zote pamoja studio. Ziive zote.
Sawa.
Ndio venye itakuwa. So guys, kitunguu ishaiva. So guys, ndio tunaziweka zote. Ziive zote mara moja. Hivyo ndio tunazipika. Zinakaa smart.
Umeweka na maji?
Yeah. Na kidogo. Kisha kachumvi. Kisha tufunike sasa tungoje. So guys, ishaiva food yetu, maana vina look so demure, so cutesy. Chakula tamu sana. So nangoja sasa tupakue kule. Guys, the food is ready. Nasija nataka kupakua to enjoy. Hey, jinda kula ngapi?
Saba.
Mbona ni kubwa? Acha tutaona. Kama namaliza 7. So guys, let's go.
Aya, sasa kuna siku nilisikia mtu akiongelelea speech ya Mnati akisema anairudia sijui Mnati. Kitu ya kwanza, Mnati ameanza kulearn English. So ukisema hivyo unamput down, unamdiscourage, utafanya asikie vibaya. Wewe unajuaje kama hiyo kurudia ndio inambamba? That's really bad. Msiandikange vitu kama hizo kwa comment. Hata ili mtu tu simfanye nini, lakini msidiscourage mtu mostly kwa venye anaongea.
English nimejua juzi, kwa hivyo English nikisema hivyo, so guys, kila saa nimejua juzi hiyo.
Nikuongezea babe waru. Yako ni
Nimejua juzi kuongea hivyo. Kwa hivyo usini discourage, usini put down. I will feel bad. Kama nyinyi mnataka ni feel bad.
umeshika ukasikia ni moto, si ndio?
Ameshika.
Ameshika.
Pole papa. Sorry for that.
Oneni guys, JJ. Aki JJ. Ona.
Ni mtoto lazima enjoy baby.
Me think I'll eat 1.5 chapatis or 2.
Okay.
Yeah.
Mimi naenda kula tu mbili.
Acha!
Papa tulia, utakula pia papa.
Tachapa.
Just wait.
So guys, tumeamua tuombe first before ending the video, the cooking video. So mnacho cha kushika speaker.
Ah.
Aya, so acha tuombe. Heavenly Father, we come to you. We thank you for this wonderful day. We thank you for your love. We thank you for your protection. We thank you for the happiness that you've given us through this month, Heavenly Father. God, we thank you for this beautiful food that you've blessed us with, Heavenly Father. We thank you for even giving us the money to buy it, Heavenly Father. For we know that we work hard, but only you can give, Heavenly Father. We thank you for your love. We thank you for always making sure that we prosper in our lives, Heavenly Father. God, we ask for your forgiveness, Heavenly Father. Forgive our fans, Heavenly Father. Forgive them, Heavenly Father, even for the times that they did wrong and they did not know that they did wrong, Heavenly Father. Forgive us, Heavenly Father, for we are all sinners, Heavenly Father. God, we also ask you to forgive our family, to forgive them for what they've done, Heavenly Father, because no sin is small and no sin is big in your presence, Heavenly Father. As long as we ask for forgiveness, we are forgiven. God, all we ask through this year, Heavenly Father, we ask for happiness, we ask for love, for peace and prosperity, Heavenly Father. That's all we are asking for as we end the year of 2025. Protect our fans, protect us. In Jesus Christ's name, I pray and believe. Amen.
Amen. So guys, tuko kwa mother-in-law.
Yes.
Next video ni tukiwa kwa mother-in-law. Oh, umeona?
Mnati.
Kwa mother-in-law. Sorry.